Ushindani unakuwa mgumu zaidi pale tunapokwenda kucheza nje ya jiji la Dar es Salaam kutokana na viwanja vyao. Pia hizo timu ambazo zipo mkiani zinatupa changamoto za kukamia mechi na unapocheza Dar es Salaam kuna tofauti kubwa sana. Hivyo mchezo wetu dhidi yetu na Simba utakuwa ni mchezo mzuri na tumejipanga kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Haya, watu wamejipanga huko. Lengo ni kuweza kupata matokeo ya ushindi na lengo ni kuweza kumfunga mtani, kuweza kuweka heshima kwa msimu huu, na ndicho ambacho Yanga anataka kuweza kukifanya. Ni ahadi ambayo imeweza kuweza kutolewa kutokea ndani ya kikosi hicho cha Wanajangwani, mabingwa wa kihistoria, na pia wametoa onyo kuenda kwa Simba Sports Club. Na pia wapo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba wanaipa onyo hata Simba kutokuidharau Yanga, kwamba kama Yanga watachukuliwa kwa labda ni wepesi, basi huenda Simba akapoteza kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi, kwa kadri kwa namna ambavyo wataalamu wa masuala ya soka wamekuwa wakichambua au wakizungumzia kwamba endapo Simba atamdharau Yanga, basi hiyo itakuwa ni hatari kwake, kwa maana kwamba Simba ataingia kwa kujiamini sana na kujiaminisha kwamba anapata matokeo ya ushindi, alafu kibao kitamgeukia kama mchezo wa kwanza ulivyokuwa. Simba waliingia kwa hali ya kujiamini sana na walikuwa wakiamini kwamba wangeweza kuweza kuwafunga Yanga. Kwa hiyo kujiamini kupitiliza na kwenyewe wakati mwingine inakuwa ni tatizo. Jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, asante. Kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Sasa bwana, Simba kwa sasa hivi wanatamba na rekodi, ufanisi na ubora wa kikosi chao kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi. Japo kuwa nyota wa Yanga wametamka kauli moja tu, na siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, kuhusiana na mchezo huo wa Yanga pamoja na Simba. Wachezaji wanasema kwamba japokuwa itakuwa mara ya kwanza, wengine sasa ambao ni wachezaji wapya walisajiliwa na Yanga, anasema japokuwa itakuwa ni mara ya kwanza, lakini naona Simba ni timu nzuri, inahitaji kuheshimiwa na wao watuheshimu, tupo vizuri. Hapo ndipo kila mchezaji ataonyesha ufundi, tofauti na mikoani ambako kukamiana kunakuwa kwingi. Anasema kuwa wanakutana wote ni mabingwa, watapata nafasi ya kuweza kuonyesha kandanda safi, tofauti na wanapocheza mikoani ambako hushindwa kuweza kufanya hivyo na kujikuta wanatibua tibua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakati mwingine unaambiwa unaweza ukawa mzuri sana, ila unapokutana na mtu ambaye yeye sio mzuri sana, yani sio mtu ambaye viwango vinaendana, basi na utaonekana ni mtu ambaye ni mbovu tu. Anasema ushindani unakuwa mgumu zaidi pale tunapokwenda kucheza nje ya jiji la Dar es Salaam kutokana na viwanja vyao. Pia timu hizo ambazo zipo mkiani zinatupa changamoto za kukamia mechi, na unapocheza na timu iliyopo chini kwenye msimamo, hata ikitoa sare kwao ni ushindi, na mechi zinakuwa ngumu. Huoni sana ufundi ukifanyika, kwani mipira inakuwa inabutuliwa, tofauti na ukikutana na Simba lazima utulie. Na pia wameeleza kwamba kwenye mchezo huo wapo wachezaji wenye uzoefu, mtu kama Haruna Niyonzima ambaye ana uzoefu, ni mkongwe kwenye ligi, ni mkongwe kwenye hizi dabi, na anasema kwamba uzoefu wake kwenye mechi hizo ni hadi dakika 90. Anasema zikimalizika ndio atajua kwamba nani ni bora kwa mwenzake. Niyonzima nafahamu alicheza Yanga, alicheza Simba na amecheza Yanga, na sasa hivi amerudi tena Yanga kwenye nyakati tofauti tofauti, na pia amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi mara 5 mfululizo. Anasema kwamba mchezo huo unategemea na nidhamu ya hali ya juu, ya kwamba hata timu mojawapo ikiwa kwenye kiwango haitoshi kujiamini kuweza kupata matokeo. Anasema hivi Niyonzima, hizi mechi zinakuwa ngumu, zinahitaji nidhamu na kuheshimu mpinzani wako.
Hata kama mmoja anakuwa kwenye ubora, lakini ikifika wakati kukutana basi linakuwa sio jambo dogo. Anasema nani atashinda siku hiyo itategemea na upepo wa siku hiyo umevumia upande gani. Na kwa upande wa Abdallah Shaibu Ninja, yeye anasema kwamba utakuwa ni mchezo wa ushindani wa hali ya juu. Anasema tupo tayari kuweza kuipambania timu yetu kupata pointi 3, kuwapa furaha mashabiki wetu. Kikubwa nidhamu na dakika 90 ndizo zitakazoamua nani mbabe zaidi ya wenzetu. Kwa hiyo hapa ni nidhamu pia ambayo imesisitizwa kwamba kuingia kwa nidhamu na kutokudharau mchezo, kila mmoja kumheshimu mwenzake, ndicho ambacho kinazungumzwa zaidi kwa upande wa Yanga pamoja na upande wa Simba. Yanga wanasema kwamba itategemea na upepo siku hiyo utakuwa umevumia wapi, na atakayekuwa na nidhamu ya mchezo basi ndiye ambaye atafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Yanga anahitaji alama 3, Simba anahitaji alama 3. Wapo wachezaji ambao wamezizoea hizi dabi, wapo kwa muda mrefu sana kwenye vikosi hivi. Wapo wachezaji ambao ni wapya, makocha pia ni wapya. Kwa hiyo ni mchezo ambayo unaweza kusema kwamba huwezi kusema kwamba unaeleweka ni kwa sasa hivi kusema kwamba moja kwa moja timu fulani itashinda kwa sababu ya huo mchanganyiko ambao upo kwa hivi sasa, na pressure pia ya mchezo inavyokuwaga kubwa timu hizi zinapokuwa zinakutana. Kwa hiyo tutashuhudia uwanjani kile ambacho kitakuwa kinafanyika, nani atashinda, nani atalala na viatu. Tusubirie. Tunazungumzia leo na tunaizungumzia kesho. Baada ya hapo burudani tutaishuhudia kwenye uwanja wa Mkapa majira ya saa 11. Ratiba inaonyesha hivyo, saa 11 jioni Jumamosi tulivu. Watu watakuwa tayari wameshakwisha kutoka kwenye majukumu. Kwa wale ambao tunafanya kazi Jumatatu mpaka Jumatatu, ila Jumamosi tunaweza tukawa tu kwenye mapumziko kidogo. Big up sana kwa Redneck Katunzo kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Halafu pia big up sana kwa Helen Malia, big up sana kwako. Halafu big up sana kwa Stefano Mpangala. Stefano Mpangala. Bwana Stefano Genevieve ni ndugu yako nini? Haya, big up sana kwako Stefano Mpangala. Pia big up sana kwa Rasul Omar. Rasul Omar anasema kwa navyomuona Sapong anajua mpira na ana uwezo wa kumiliki mpira mguuni, wamwache ila abadili namba acheze kiungo. Ndivyo ambavyo ameandika bwana Rasul Omar. Na wengine wengi tuendelee kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Baadaye tena.